Habari za muda huu wa Tanzania, habari za wakati huu pia Wanairinga. Kwa majina naitwa Benedict Rafael Msigwa, ni mkurugenzi wa Cheka Afya. Niko na timu nzima ya uratibu wa Cheka Afya Stand Up Comedy Search 2024, ambapo tupo hapa kwa lengo moja tu. Lengo letu kubwa leo rasmi tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2024 natangaza rasmi kufunguliwa kwa hili swala la search la wasanii ambao watakuwa wanacheka Afya 2024. Huu ni mchakato wa awali ambapo tunaenda kufanya tarehe 17 mwezi wa 8 2024, na huu usaili utakuja kufanyika hapa pa Gentle Hills Hotel ambayo ipo Gangilonga. Ni moja kati ya wadhamini wetu wa jambo letu. Ni moja kati ya wadhamini wa jambo letu. Cheka Afya ipo kwa ajili ya wewe mwenye kipaji cha kuchekesha, na hii usaili wa kwanza utafanyika siku ya Jumamosi tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka 2024. Nikukaribishe sana. Pia niombe kwa taarifa wasanii. Wewe ni msanii upo Iringa na nje ya Iringa. Utakapopata hii taarifa, naomba uichukulie kwa uzito zaidi, kwa maana inaweza kuwa ni sehemu ya kuja kukubadilishia wewe maisha yako mazima, kwa sababu kipaji sasa hivi imekuwa ni biashara. Kwa hiyo usikae nacho umejifungia ndani, kwa sababu huna sehemu, pengine yawezekana ulikuwa huna sehemu ya kuweza kuonyesha kipaji chako, lakini sasa hivi Cheka Afya tumekufikia. Hili ni platform ambayo itakuja kukusaidia uweze kusogea hatua moja au nyingine au mbili au tatu au na zaidi. Hivyo nikualike sasa wewe msanii ambaye bado hujachukua fomu mpaka sasa hivi, wakati ni sasa. Nipigie simu 0673 48 44 62 ili niweze kukupa maelekezo wapi unaweza kuipata fomu na kwa urahisi zaidi. Nikukaribishe sana. Lakini pia nipo hapa, naomba nishukuru kwa nafasi ambayo ninayo. Nimshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Iringa Mjini ndugu Kheri James kwa kuweza kulizindua hili jambo letu, na sasa liko rasmi na tunaringa kufanya hivi kwa sababu ya nguvu yake yeye mwenyewe. Hivyo pia nimshukuru kwa nafasi nyingine tena, naomba kuitumia nafasi kumshukuru ndugu Koi Mzungu ambaye ni mkurugenzi wa Cheka Tu. Aliweza kuliongelea swala letu kwa ukubwa zaidi na akaweza kulitambulisha swala kwa watu wake wa karibu zaidi. Nimshukuru sana kwa nafasi yake aliyotupa, kwa sababu aliongea kitu kikubwa. Kwa hiyo nataka nirudie tena hapo, kwa wewe msanii ambaye utakuwa utabahatika kuwa mshindi wa Cheka Afya Search 2024, utakuwa na bahati ya kwanza kuwa mwana Cheka Afya, lakini bahati nyingine ya pili utaenda kubadilisha maisha yako, kwa sababu sasa hivi kipaji imekuwa ni biashara. Ukiwa na kipaji maana yake tayari unaenda kubadilisha maisha yako, unaongeza uchumi na mengine mengine zaidi. Lakini zawadi nyingine, yani kuna kitu kingine hapo tumeweza kulink na Koi Mzungu ambaye tayari alishakuwa ni ndugu yangu, ameweza kulink, tumeweza kulink hili swala. Kwa hiyo hutaishia na Cheka Afya tu. Kuna wakati tutakuwa tunakuunganisha na wasanii wengine kutoka platform zingine kwa ajili ya kuendelea kushare idea. Umeona? Lakini napenda kutumia nafasi hii pia kuwashukuru wadhamini wetu ambao wameweza kulishika jambo hili, wameweza kushika mkono katika swala letu, ambao ni Gentle Hills Hotel. Niwashukuru sana kwa nafasi ya pekee. Hii hoteli bwana imetushika mkono, imetupokea kwa mikono yote miwili. Lakini pia nimshukuru mkurugenzi wa Focus Digito TV kwa kuweza kuwa mdhamini mkubwa katika jambo letu. Lakini pia kuna Nezi Music naye amekuwa ni mdhamini wetu. Kuna Adija Vipodozi, kuna kwa Eze Shops au ni wauza nguo hapo mjini hapa. Kuna Mweupe Outfits, kuna Yeriko Fashion Point. Niwashukuru sana kwa kuonesha nia ya kuweza kusapoti swala letu. Lakini pia niendelee kuwakaribisha wadhamini wengine ambao mtaguswa na hili swala, kwa sababu hili swala naamini ni jambo jema na linampendeza Mungu. Unajua ni swala ambalo linaweza kubadilisha kuweka watu wawe kwenye ajira. Kwa hiyo kama ni swala ambalo linaweza kubadilisha mtu kuwa na kumbadilisha mtu kuwa hana kazi kwenda kwenye kazi, maana yake anaenda kuimarisha uchumi wa yeye, pengine kuna wadogo zake, kuna mama zake, kuna wazazi, na maanisha na watu wengine zaidi wanaweza kuja kumtegemea kupitia kipaji chake ambacho kitakuwa kinaonekana kupitia Cheka Afya Stand Up Comedy Show. Lakini pia cha mwisho naomba niwaalike mtembelee kurasa zetu za mitandao ya kijamii, YouTube, Instagram na TikTok pamoja na Facebook, tunatumia majina ya Cheka Afya. Lakini pia kwa mawasiliano naomba nikumbushe tena, kwa yeyote ambaye anataka kuwasiliana na sisi apige simu 067348 44 62. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia wakati mwema. Cheka Afya, jukwaa la burudani, tumewasha.
Cheka Afya, jukwaa la burudani, tumewasha.